Bwana asifiwe sana. Na kwa upesi, wakati ambao unataka kudhamini mtumishi wa Bwana ama kumheshimu, Bwana asifiwe sana. Kuna mambo matano nataka kuambia, ukifanya itakusaidia. Sema good amen. Na angalia hapo kwa hiyo hadithi tumesema mwanamke mmoja ambaye alikuwa mjane, si mjane, mjakazi, si the main, akawa ako na mdosi ama mkubwa alimwandika, jina lake anaitwa Naaman, na akawa ako na ugonjwa mbaya ulikuwa unaitwa wapi? Leprosy ama ukoma. Akiwa mgonjwa, huyu binti akaona vile mkubwa wake ama mdosi ameteseka sana, akaenda kwa mama akamwambia, laiti huyu mkubwa wangu ama mdosi wangu angeenda kule kwetu Samaria, kuna nabii wa Mungu angepokea uponyaji. Shida kubwa tuko nao kanisani, hatuna mabinti wale ambao wanasema uzuri wa kanisa lao. Tuko na wachawi wengi ambao wameokoka. Niseme nisiseme? Kule mtaani unaongea shida ya kanisa lako badala ya kuongea uzuri wa mchungaji wako. Hii kanisa ingekuwa imejaa kabisa kama tuna uzuri wa kanisa letu. Wakati kuna miradi watu wanaongea sana, tumetoa sana mpaka karibu tuwe figo juu ya mradi tu. Na wale watu wakifika wakati unatafuta kanisa, anaangalia vile umeongea juu ya kanisa lako, anasema afadhali niende ile kanisa ambao tulitoka, na narudi huko. Naomba siku ya leo Mungu akufanye uwe binti ambao ni balozi wa kanisa la Bwana. Si lazima uombee mtu apone, mwambie ukikanyanga kanisani kwetu, hata kama mchungaji hata kuombea, akikuona ile neema iko na mtumishi wa Bwana utapokea. Haleluya. Wapendwa, imefika wakati tudhamini watumishi wa Bwana. Manabii wana harvest, wanachota kanisani, hawana kitu, neno hawana. Kila wakati ni kuongea vitu ambao haziko. Kwa maana wale disciples wao wanaongea juu ya wao vizuri sana. Lakini kanisani tunajaza watu ambao kazi yao ni kucomplain kila wakati, kutoa lawama juu ya kwaya, unaongea juu ya kiongozi wa mama, unaongea juu ya utoaji, kila wakati ni kulalamika. Huyu ni mtu hatari. Sema good amen. Hata ukinyamaza leo hii nimekuja kukuambia wacha kuwa hivyo. Haleluya. Wakati binti aliongea, yule mtu ambaye alikuwa mkubwa akasema wacha nikaona mtumishi wa Bwana. Akaja akiwa na imani kwa mtumishi wa Bwana. That's what the Bible says, believe in God, you shall be established. Believe in his prophet, you shall succeed. Bwana asifiwe sana. Wakati unamwamini mtumishi wa Bwana kuna kufanikiwa, iwe ni kwa afya na mambo yote, utafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati ambao hii ni mambo matano nasema, kitu wa kwanza, ukitaka umdhamini mtumishi wa Bwana, jambo la kwanza mpokee. Yule ambao ananisomea John chapter 1 verse 6, mpokee kama mtumishi wa Bwana ametumwa kuja kukusaidia. Yohana 1:6, very fast.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Palitokea mtu mmoja kutokea wapi? Kwa Mungu, ametumwa kuja kusaidia wana wa Israeli. Jina lake anaitwa nani? That's why Yohana watu walienda hata jangwani, kwa maana waliamini ya kwamba ametumwa na Mungu, anjakuja kutafuta kazi. Wakati utajua ya kwamba mtumishi ama nabii wako, wacha nitumie neno, ya kwamba ametumwa na Mungu kuja kukusaidia, utampokea kama mtumishi wa Bwana. Maandiko nasema kile kilifanya watu wamkubali Yohana, hata polisi wakamkubali, hata watu wa dini wakamkubali, ni kwa sababu waliamini ya kwamba ametumwa kutoka mbinguni na Mungu kuja kuwasaidia. Nataka kusema kwamba mchungaji wako ametumwa kuja kukusaidia. Kiongozi wako ametumwa kuja kukusaidia. Wakati ambao unampokea kama ametumwa na Mungu, utampokea na heshima kubwa sana.
Hallelujah. Kuna watu wanafikiria kwamba tunahubiri tutafute hela. Wapendwa, si pesa tunatafuta. Huku ndani hakuna pesa. Si pesa iko kule nje kwa wanasiasa na kuuza mashamba. Hallelujah. Lakini tumetumwa na Mungu kuja kufanya nini? Sema kukusaidia. Wakati unapokea mtumishi wako ama your pastor as a man of God sent by God to come and help you, itakuwa rahisi sana kumpatia heshima. Jambo la pili ni ya kwamba you should not entertain accusation against your prophet. In the book of 1 Timothy chapter number 5, 17 to 18. 1 Timothy. Entertainment inamaanisha kwamba usiitikie kidogo. Yaani kuna mchezo ambao utakangi unasimamishanga kwa mbali, sawa? Unaelewa? 1 Timothy 5:17. Very fast please.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Endelea.
Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtenda kazi astahili ujira wake.
Endelea.
Usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili.
Usikubali mashtaka. Maandiko yanasema kwamba wazee, ukiangalia katika maandiko inaitwa elders, ndio walikuwa pastors that time, si ni kweli? Wanasema kwamba wale watu ambao they labor ama wanasumbukia, kuleba ni kufanya kazi kwa bidii, kwa kutoa jasho, si ni kweli? Wao wanafaa kupatiwa heshima mara ngapi? Maradufu. Bwana asifiwe sana. Hujaijiuliza hii maradufu hiyo heshima ni gani? Mmoja anasema kwamba you should not entertain accusation against your pastor. Yaani usitikie, inaitwa shutuma ama lawama. Shutuma, si ndio? Usitikie, usikize, hata si kuongea. Kwa maana baada ya kusikia umepandwa mbegu na hiyo mbegu itaanza kumea. Kuna watu ambao hawana shida kuongea juu ya pastor wao. Kuna mtu ana shida kuongea na kiongozi wa worship team. Kuna mzee ana shida kuongea na kiongozi wa wazee, na anaongea mbele ya watoto, na nyumba yake imekuwa kama mahali pa kuharibu kazi ya Bwana. Paul anaambia Timothy, my son, usitikie shutuma yoyote kwa mtu ambao anafanya kazi ya kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Do you know why anasema tusitikie? Ni kwa sababu moja. Wakati mwingi enemy anatumia ama adui anatumia accusation ambazo zinaitwa shutuma kwa mambo fulani. Hallelujah. Sijui kama umeshafanya kazi ya Bwana na kila wakati unapokea vita nyingi sana. Ndiposa jana nilisema kwamba sign that you are general in the army of God ni kuwa na scars katika mwili wako, lakini bado naendelea kutumika, unjaacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile kitafanyika wakati adui anatumia hiyo roho, moja ni hii: wakati shutuma inatumika, inatumiwa kupoison ama kuharibu mioyo ya watu wasikuamini. Injili unafaa kuhubiri ni ya Yesu, si ya watu. Naongea juu ya mtu. Mtu akikwambia mtu fulani, mwambie na inakufaidi na nini? Na unaniambia nifanye nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni lengo kubwa sana ya kwamba itafanya watu wasikuamini hata wakati ambao you are real, unamaanisha, but people will never tell you the truth. Hallelujah. Na shida kanisani hatuwapatii nafasi ya kuongea na sisi. Mkiongea vile mnyamaza, sijui mnafikiria nini, inakuanga hivyo. Umeambiwa sana wewe, kila unajua kwamba huyu mtu ni pretender. Wapendwa, we should not entertain accusation against any minister. Awe ni mwimbaji, awe ni mzee wa kanisa, usiitikie, haikubariki sana. Ya pili, why devil use accusation is to make sure that anafunja moyo mtumishi wa Bwana. The man of God is so much discouraged to perform and also to function. Hallelujah.
Wakati unasemwa sana, hauna ile motisha, inaitwa motisha ya kuombea watu, kuwafunza, kwa maana moyo umevunjika sana. Ndiposa tuko na watu wengi kanisani saa hii, wawe ni wachungaji, wahubiri, wazee, waimbaji, wengi wameshakaa chini kwa maana walisemwa sana na moyo ukavunjika na wakakaa chini. Wapendwa, wakati ambao unakaa chini, shetani anatimiza malengo yake. Wakisema waendelee kusema, lakini tia bidii kumtumikia Bwana. Sema good amen. Kama umekaa chini, umestaafu, ulikuwa unafanya huduma, wewe ulikuwa shamaza, inaitwa shamaza manini? Hiyo shamaza. Hiyo ni Kiswahili ya kule wanasiwe sana. Kama ulikuwa mwimbaji ama mwanakwaya na siku hizi umeacha kwa maana wamekusema sana, nimekuja kukuambia kwamba rudi kazini. Mungu anasema rudi kazini. Kwa maana watu macho yao hayako nyuma, yako wapi? Na mradi tu unasimama mbele, tutakusema tu, kwa sababu nyuma tuoni, tunaona mbele. Kwa hivyo vumilia. Kule kwetu wanasema mtoto asiposemwa hatakuwa. Kama unasemwa sana, kuna kitu ndani yako, na usiwapatie attention, endelea kutumika. Wakisema unajifanya, jifanye zaidi. Wakisema unajipendekeza, jipendeke zaidi. Wakisema unafunga, ongeza siku za kufunga. Kama wanasema unajionyesha kwa kutoa, ongeza matoleo yako. Watanyamaza siku moja katika jina la Yesu. Lazima tunyamazishe wanaombea. Hatutaacha kazi hii katika jina la Yesu. Wapendwa, kama ni kuacha hii kazi ningeacha kitambo sana. Haleluya. Askofu, kuna siku nimepoteza wazee wangu wa kanisa siku moja wote wakaenda. Na wakaenda kanisa jirani pale. Na wakati huo nimepoteza babangu, nikapoteza ndugu yangu wa kwanza, niko na vita nyingi mpaka najiuliza niache hii huduma. Hiyo wakati nikasema nitaendelea. Wakati nilipoteza wote, nikawa niko na vijana peke yake. Ukakuja mtu mmoja akajenga jengo letu ya kanisa akiwa peke yake. Haleluya. Kwa maana wakati watu wa Kisirani wanaenda, Mungu analeta wale watu wake. Sema good amen. Maandiko yanasema kama wangekuwa wetu hawangetuacha. Walienda kwa sababu idhihirike ya kwamba hawakuwa sehemu yetu. Wakiacha kazi ya utumishi hawakuwa sehemu yetu, wachana na wao. Hii kazi ya kutia watu moyo, atu mtu afanye kazi ya Mungu, unatia mtu moyo, hapana. Usikuwe na moyo mwepesi kama mosquito. Mosquito inaitwa nini? Mbu. Ati moyo mwepesi sana. Usiposalimiwa umeacha uimbaji. Ukisengenywa kidogo unaacha. Unaitwa dada acha. Nimekuja kuongea na dada acha, rudi katika jina la Yesu. Haleluya. Paulo anasema kama tunamtumikia Mungu lazima tupate shida na mateso wakati tunafanya kazi ya Bwana. Usitikie kazi iwe rahisi. Lazima uwe na scars. Utasema kwamba waliniwekelea hii nikasimama, wakaniwekelea hii nikasimama, na bado tunabeba msalaba. Watanyamaza katika jina la Yesu. Sema good amen. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kanisa la Kristo inaweza kuwa ina njaa kama sisi tunaongea uzuri wa kanisa letu. Usitikie wale ambao si wa nyumba wa imani, wao wanajua shida za kanisani, ni shida zetu za ndani, si ni kweli? Wache kuambia watu hawajaokoka. Mabinti, Bwana asifiwe. Na wamama, Bwana asifiwe. Kama uko na shida ya ndoa, wache kuambia mtu hajaokoka, unamwambia kwamba nataka niombee mzee wangu. Sasa ombewe na nani na hata yeye hajui kuomba? Na nikasema unaweza enda kanisa ambao utakuwa mtoto wa kiroho, kila wakati lazima ufanye nini? Uombewe, upembelezwe. Wewe ukiingia na ukiokoka, kuwa jifunze kujiombea. Siku moja nikawa na rafiki yangu tukisoma pamoja high school, Saidi askofu, na nikawa niko chini sana. Na nikamwambia rafiki yangu nataka uniombee. Akaniambia shida ni gani? Nikamwambia niko na shida kubwa. Akaniambia nimechukua kalamu ili niandike hiyo prayer item. Na nikaanza kumwambia Ikafika 12 akacheka. Nikamuuliza nini unacheka? Kitu serious. Akaniambia sasa hii wiki nimejaribu kujiombea nikashindwa, wewe ndio special. Kutoka hiyo siku nikajua kwamba kila mtu ako na zake, hata yule unampatia kuombea ako na zake. Wewe jitie moyo uombe. Wakati tunatangaza mfungo, kuja ufunge. Mungu akusaidie. Mwache kusumbua wachungaji. Bwana asifiwe. Ati lazima uombe. That's why mnaenda kwa manabii sana, kwa sababu mnafunzwa kuombewa. Hiyo mradi nimekuja kusimamisha katika jina la Yesu. Kila mtu abebe mzigo wa, tupeleke wapi? Pale msalabani. Msalaba, msalaba ngao. Msalaba ngao. Hallelujah. Napenda hiyo wimbo sana. Sema good amen. Wache niende ile aina kwa sababu kuna wakati naenda. The other thing, if you are going to honor the man of God after refusing accusation, make sure that you share with him good things. Bwana asifiwe sana. In the book of first, share your prophet, share with your prophet material blessing. Wacha niseme hivyo. Yaani mshirikishe mambo mazuri ya baraka. Kama niko sawa hiyo? Ushirikiane naye mambo mazuri ya baraka. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, nisomee haraka sana kitabu cha Galatians 6:6, Wagalatia 6:6. Kaa chini tu usome ukiwa kaa chini.
Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe,
Sikiza, sikiza, sikiza vile maandiko yanasema. Sikiza.
mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Mwanafunzi na mshirikishe. Sasa mimi, nyinyi ni wanafunzi sahihi. Mchungaji ndiye anawafunza, si ni kweli? Maandiko yanasema mwanafunzi amshirikishe nini? Mambo mema yote. Angalia. Yaani si kila wakati unaletea mchungaji wako shida. Kila wakati akikuona Wacha wakati mwingine akikuona aone msaada. Kwa maana unamshirikisha yule ambao anakufunza mambo mema. Mambo mazuri ni kama kutuma M-Pesa. Bwana siwe, huku kuna M-Pesa. Nilisoma mahali pengine mambo ya continent ama hii inaitwa nini? Bara. Wakasema kwamba India, sema India, wanapenda sana mambo ya muziki, kuimba wimbo. Ukipenda binti kama uko na mke, ukimwimbia wimbo, yani anasikia kwamba umemheshimu sana. Amerika ni kumpelekea maua na card, sawa? Lakini nchi yetu ya Kenya, ukimpelekea hiyo vitu anakuuliza kwani maua mi ni mazishi niko naye. Wao wanapenda M-Pesa, sema M-Pesa. Hiyo message ndio inaonyeshana kwamba wewe kweli unapenda. Wacha mambo ya maua, wacha mambo ya nyimbo. Nyimbo tunaachia akina Diamond na wengine. Lakini kwa kuonyesha hata kwa mchungaji wako, wacha mambo ya card, atukulangi card. Wewe leta, tuma message ya M-Pesa, itanitia moyo sana. Kama mnasema good amen. Na leo hii ni vizuri tujifunze kwamba ukitaka kutap grace, you must learn how to appreciate by giving. Hii story, hii hadithi ya mchungaji, baba mchungaji, tunakupenda baba bila kitu. Hiyo story. Kitabu cha, sorry, muda umeenda. Kitabu cha 1 Corinthians 9:11, 1 Corinthians 9:11, very fast.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Paul anasema kwamba wakati tumekuwa katikati yenu, we were sowing spiritual seeds. Wakati tunaombea na kuwafunza neno. Na anasema kwani ni kitu kubwa sana wakati ambao tunafuna mambo ya material. Material inamaanisha kwamba mambo ya nini? Material inamaanisha baraka ya kiasili, si ni kweli? Bwana asifiwe. Wache niseme hivyo, ni vizuri kuombea mchungaji, ni vizuri kufanya nini? Watu wa Mungu msikie vile nasema, ni vizuri kufanya nini? Lakini tusilete confusion.
Ati kila wakati mchungaji nakuombea na mimi nakuombea, kuna confusion. Wewe leta kitu, mchungaji omba. Usijifiche nyuma ya maombi. Nasema pia omba, lakini make sure that, kwa maana is sowing spiritual blessing, also afune cha baraka kutoka kwako. Na hiyo ndio njia tu ya kutap neema ya Mungu katika maisha yako. Tayari unajua Dr. Kania, unamjua? Mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba yake na nikachukua kazi ya kumwoshea ngari yake akitoka kule Kathiani tukiwa Nairobi, na kumpigia nguo pasi. Na one day akasimama akaniambia kwamba vile umeosha hiyo gari kwa muda mrefu, usiwahi kosa gari. Gari ya kwanza nilipatiwa na pesa kidogo sana. Ya pili, mzee mama mmoja nilimuombea, akaingia kwa ofisi akaniambia, pastor, kuna kitu Mungu ametenda. Akanipatia half a million ya Kenya, si pesa kidogo. Na akaniambia hii nataka ununue gari. Nilikuwa na wazee wangu, wakati walisikia hivyo, kila mmoja akaniambia nakupatia 100,000, nikapata milioni 1 hiyo ibada. Kwa ofisi milioni 1 ya Kenya ni kama milioni 21 za Tanzania. Na ile ilifanya nipate hiyo vitu ni kwa sababu baba yangu wa kiroho, baada ya kumtumikia kwa muda mrefu bila kuchoka, alisema mangari isiwahi toka kwako. Bwana asifiwe sana. Wagalatia 6:9 inasema hivi, tusizimie kwa kufanya nini? Kwa maana tusipozimia kwa wakati ambao unafaa, tutafanya nini? Tutafuna. Watu wengi wanafanya mwaka mmoja, baada ya kusengenya unaacha. Usiache, endelea kufuna, endelea kupanda kwa kusimama na mtumishi wa Bwana. Hata kama watasema wanajipendekeza, hiyo kujipendekeza ni mzuri.